Mrudisha Chama ujue.
Chama sasa anamrudisha kwenye kipindi gani? Jahazi linazama lile kaka.
Una maana gani yani?
Sasa ukiangalia hata Simba yani performance yake ilivyokaa kikosi, yani sielewi kama anabomoa, wanatengeneza, sababu sasa ishakuwa wachezaji hawakai, utasikia wametoka kwa mkopo, huyu amerudi, huyu kaenda huku na sawa. Kwa quality ya mchezaji kama Chama hakuna sofahamu Tanzania hii. Mchezaji mzuri, quality yake ipo juu, anaweza kuamua mechi muda wote saa yote, lakini unaangalia anacheza na watu aina gani? Ukiangalia watu wanaoenda kucheza nao sasa hivi, nadhani kwa aliocheza nao kipindi kile Chama kwa kwenye piki ile ni wachache sana sasa hivi. Utamkuta labda Kapombe ndo nahisi ni Kapombe tu.
Na hiyo wanasema eti mzee.
Siamini kwenye hilo, siamini.
Wanasema hivyo.
Kapombe hapana kwenye uzee.
Kijana yule.
Sio kijana lakini okay poa anaweza akawa mzee lakini anakuofa nini uwanjani?
Au ni mzee mwenye uwezo.
Yaani mzee wa kazi.
Ni mzee?
Wa kazi.
Nimeipenda. Yaani Kapombe ni?
Mzee wa kazi.
Hiyo nimeipenda sana.
Yaani unajua unapoongelea Kapombe, mimi bro nikwambia mimi chama langu ni Yanga. Lakini tukisema yani fullback miaka 10, 10 naye ilikuwahi kutokea namba 2, always utamchukua Kapombe. Haina kupepesa macho. Uwezo ukakaa ukalinganisha Kapombe na wengine wengine, hata pale Yanga useme Kapombe na Mwenda mbingu na ardhi na uzee wake ule bro.
Sawa, bwana.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.